Nataka kusafisha maneno moja hapa. Nimeona wenzetu juzi wanasema ya kwamba sisi kama watu ya ODM sijui wa nini tuko kwa serikali na vitu kama hizo, ati hawa ndio wanakuwa sasa opposition leader. Mimi kama minority leader niko na bill ndani ya bunge tukishirikiana na Mheshimiwa Ichung'wah ya kuleta official opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna. Wacha kwanza tutengeneze hiyo kazi kwa bunge ndio mtu achukue. Saa hii mimi ndio kiongozi ya opposition hapa Kenya, vile unaniona.
Kuna viongozi wamebeba Wakenya wajinga, tena wamebeba taifa letu ni kama mali yao wa kupora mali, kisha wakati wengine wanadai kuchukua nafasi hiyo, pia wanaona ya kwamba wananyang'anywa ile tonge ambao wanakula. Junet Mohamed anataka kukula kwa serikali. Junet Mohamed anataka kukula katika upinzani. Junet Mohamed amekuwa nduma kiwili yenye hujui kichwa ni wapi, mkia ni wapi. Katiba hili Junet Mohamed wanataka kurekebisha ili waweke kiongozi wa upinzani, ambapo anasema kwamba kuna mali katiba inasema ya kwamba kiongozi wa upinzani ni nani. Ndugu yangu Mkenya, nataka nikufahamishe wazi bila kukudanganya ya kwamba chama cha ODM wamepora mali ya umma muda mrefu, wakidanganya Wakenya wao ni watetezi, wakidanganya Wakenya wanapigania, wakidanganya Wakenya wao ndio pinzani. Si mimi niliyosema, umesikia kwa masikio zako akisema ya kwamba hakuna kipengele katiba anayesema ya kwamba kiongozi wa upinzani ni nani. Inamaanisha zile fedha huwa tunaweka kwa bajeti wakati tunasoma, inamaanisha Raila Odinga na Junet Mohamed na wengine wanakula kinyume ya katiba. Kisha unasikia Junet Mohamed anasema ya kwamba yeye ndiyo kiongozi wa upinzani. Unafaa kujiuliza, Junet Mohamed ni mtu mmoja yumo ndani ya serikali. Junet Mohamed pia ni kiongozi wa upinzani. Junet Mohamed pia anadai ya kwamba hakuna kipengele ya katiba anayesema huyu ndiye anafaa kuwa kiongozi wa upinzani. Nataka niwaambie jamii ya Kamba community na jamii ya Wagikuyu na jamii ya Luhya na jamii ya Masai ya kwamba mnatumika kama chombo katika kwenye uongozi wa ODM. Mnatumika kama chombo katika kwenye uongozi ODM kwa sababu nataka niwaweke wazi bila kuwaficha leo ya kwamba mnatumika kama chombo katika ndani ya ODM na watu kama Junet Mohamed. Nataka niwahakikishie kwamba Junet Mohamed deal waliotengeneza na ODM kama Raila ya kwamba wana support William Ruto hadi 2032. Kisha deal iliyo hapa ya kwamba jamii ya Luoland hata kama watapata kitu ya muhimu, lakini bora wako ndani ya serikali. Akina Junet Mohamed wanafanya biashara na William Ruto yao binafsi ya kumfaidi Junet Mohamed. Junet Mohamed ni mbunge wangu. Junet Mohamed ni mtu haana maendeleo yoyote. Junet Mohamed ni mtu hajielewi. Junet Mohamed ni mtu huwa ananunuanga tiketi ya chama cha ODM. Junet Mohamed ni mtu huwa anachukua pesa ya wale watu ambao wanatafuta viti katika kwenye Garissa County, kisha anawahusia tiketi ya ODM kwa sababu huko ndio originality ambayo Junet Mohamed anatoka. Junet Mohamed, kesi ya uchaguzi ndani ya ODM imemzunguka Junet kashfa ya ufisadi muda mrefu. Junet Mohamed ni mtu siasa iliyopita mwaka 2022 amedaiwa zaidi ya kwamba alikula pesa ya maagent zote ambao walikuwa wanafaa kusimamia Raila Odinga katika kwenye kituo cha kura. Junet Mohamed ni mbunge wangu. Junet Mohamed haina faida kwetu kama wana Suna East constituency. Ward ambayo ninayotoka kule Migori County inajulikana kama Kwa Ward, Opasi sub-location. Junet Mohamed hajawahi fanya renovation yoyote ya shule zote aliyepata tangu mwaka 2013 hadi wa leo. Kisha pesa ya CDF hatujui Junet Mohamed huwa anapeleka wapi. Ningependa kufahamisha Wakenya wenzangu, Junet amesimamia uchaguzi katika kwenye chama cha ODM. Hiyo ndio position ambayo amepewa Junet Mohamed katika ODM. Swali nyingine unafaa kujiuliza, Opiyo Wandayi alikuwa minority leader alipopelekwa katika kwenye waziri wa kawe, kisha Junet Mohamed akapandishwa tena madaraka kama minority leader. Ujiulize swali, hakuna wengine ambao walikuwa wanafaa kuchukua nafasi hiyo? Kwa nini Junet? Kwa sababu Junet huwa wananunua vyeo katika kwenye chama cha ODM. Kisha wakishanunua vyeo huwa wanafura kichwa, wanafahamu ya kwamba wao ndio kusema katika kwenye ODM kwa sababu pesa zao ya ufisadi wanayonunua naye nafasi zao katika kwenye ODM. Leo hii Junet anamkejeli Kalonzo Musyoka. Sasa hivi Junet Mohamed anaanza kuambia Kalonzo Musyoka chochote pamoja na wale watu wa Jubilee kwa sababu walimalishana na biashara. Jamii ya Kikuyu mnafaa kujipanga wisely. Jamii ya Kamba mnafaa kujipanga wisely. Jamii ya Masai mnafaa kujipanga wisely ndani ya ODM. Msipojipanga mtapangwa na mtaona aibu. Unajua Simba Arati amepewa ile nafasi ya deputy party leader kwa sababu wanaogopa Kisii community wanaweza kutoroka ODM kisha wabaki jamii ya Wajaluo. Hii siasa ya kina Junet Mohamed ni siasa ya umaskini. Hii siasa ya kina Junet Mohamed ni siasa ya kupora mali ya Kenya. Sijajua ni jambo lipi Mheshimiwa William Ruto alifanya kule Migori juzi, siku ya Wednesday, Jumatano, ambapo Junet Mohamed anasema ya kwamba sasa baada ya mwaka 3 hataachilia kiti ya upinzani kisha mwingine atafute. Inamaanisha kwamba wametengeneza deal ya kuingia ndani ya serikali ya kufanya na Ruto hadi 2032. Ningependa kuhakikishia Junet Mohamed ya kwamba 2027 atakuwa nyumbani bila chama, bila kiti yoyote. Sisi ndio wapiga kura kule Suna East na tumechoshwa na hulka ya Mheshimiwa Junet Mohamed. Amekula ya mwisho. Junet Mohamed anafaa kujua ya kwamba kama atakuwa ndani ya serikali ya William Ruto kama waziri ama nominated MP, lakini sio kama mbunge ambaye amechaguliwa, amepigwa kura na wananchi kutoka kule Suna East constituency, Migori County. Hapa niliwaonya siku moja kwamba chama cha ODM ni chama cha kutajirika, ya kutajirisha wachache. Na hakika mmefahamu ya kwamba wametumia Kalonzo kama tishu ama kama mpira ya kondomi. Sasa wanamruka, wanamkejeli, lakini wasaa ya kura waliokula pesa ya Uhuru Kenyatta mwaka 2027, mwaka 2022, samahani, ni Junet Mohamed. Aliyekuwa anabeba kibeti ya Mheshimiwa Raila Odinga ni Junet Mohamed. Siasa ya conmanship, siasa ya ukora, siasa ya ujinga, siasa ya ubedhuli, siasa ya kuiba mali ya Mkenya. Lazima tupige hesabu na tujiulize maswali mengi.
Sisi ambayo tunaongozwa na ODM, sisi ambayo tunaongozwa na watu kama kina Junet Mohamed, ya kwamba hawana ajenda ya Mkenya, hawana mpangilio ya Mkenya mlipa ushuru, wako na mpangilio ya kupora Kenya kama wao, ya kwamba kumbukeni ile kasfa iliyoshika Anne Waiguru katika kwenye NYS, Junet Mohamed alikuwa ndani, na Junet Mohamed alikuwa na supply hewa. Wao ndio watu waliokula NYS wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta wa kwanza. Akina Junet Mohamed walihusika pakubwa. Kumbukeni tena COVID-19, akina Junet Mohamed ndio wanadaiwa kwamba wao ndio walikuwa wamepora pesa ya COVID-19 ya kusupply ama kuagiza ama kuuza hewa, utendaji gushi akina Junet Mohamed. Lazima ujiulize kama mpiga kura wa Kenya, viongozi kama Junet Mohamed hawafai. Kama wanauza tiketi ya chama cha ODM, anauzia MCAs wa bunge kutoka Garissa constituency. Je, wewe una expect upate nini kwa Junet Mohamed? Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Siasa ya conmanship ndani ya chama cha ODM lazima tukatae. Ubidhuli na ujinga